Na ndio maana shetani, Biblia inasema ya kwamba alituandikia hati ya mashtaka ambayo ilikuwa na uadui kwetu.
Yes. Naam, naam. Hati ya mashtaka ambayo na wadui kwetu. Oh,
Hati ya mashtaka ambayo ilikuwa na uadui kwetu, ya kwamba hautozaa, hautafanikiwa, hautainuka, hautafanikiwa.
Hati. Yes. Mashtaka. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni hati imeandikwa mashtaka, mashtaka yenye uadui kwetu.
Ni hati. Aha. Inampa uhalali
Maana yake kwamba inampa uhalali shetani wa kututesa, wa kutuangamiza, wa kutuua.
wa kututesa. Jesus. Oh. Oh. Naam.
Uhalali aliupata wapi?
Nashangaza sana.
Sema shamba la Edeni.
Shamba la Edeni.
Sema katika shamba la Edeni.
Katika shamba la Edeni.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo shetani alipata uhalali kwa Adam alipokuja kumshawishi Adam, akamshawishi nani?
Ndio. Alipata uhalali kwa Adam. Ndio. Kumshawishi Adam.
Hawa.
Hawa.
Akamwambia, sikia nikwambie, ukila tunda ile, ukila tunda ile utakuwa kama Mungu.
Sikia. Ukila tunda hili. Ukila tunda hili utakuwa kama Mungu.
Akamdanganya, akamdanganya mwanamke.
Akamdanganya. Akamlaghai.
Mwanamke akaenda akachuma tunda akala, na alipokula akachukua nyingine akaenda kwa mume wake, akamconvince, akamlegezea macho, akamwambia, mume wangu, tule tu,
Akaenda akachuma. Naam, naam. Ndio. Ndio. Akamconvince. Ndio. Oh. Aha. Tule tu.
sio kitu.
Itajenga afya.
Kwani mimi nimekula, kwa nini hautaki kula na wewe?
Ndio.
Ina maana mimi ni jambazi? Ina maana mimi ni adui? Kwani mimi nitakuwa nimekula bwana, niko sawa, mbona sijapata shida?
Oh, ndio. Ndio. Tumia tu. Hayana shida haya.
Tutakuwa kama Mungu.
Ndio.
Hebu mume wangu ametengeneza vizuri tunda ile, ndio anakuja nalo kwenye sahani, kwa heshima kwenye sahani, anarembua macho, anapiga magoti.
Jaribu. Ah. Oh. Ndio, kwa heshima zote. Ndio. Ah. Analegeza ndio, ndio.
Yaani unajua Adam alikula tunda hilo, Hawa akiwa kwenye magoti, mume wangu kula, kula, maliza.
Naam. Kwa vishawishi vingi sana. Ndio, mpaka anasahau sheria ya Mungu.
Kumbe ndio anampeleka kwenye mauti hivyo.
Ndio.
Haleluya.
Haikuwa kawaida, haikuwa kawaida hiyo.
Ilikuwa sio kawaida, maana mwanaume alisema hii, Mungu alitukataza ya kwamba siku tukila tutakufa.
Sio kawaida hiyo. Haitukataza hili. Ndio. Tutakufa.
Akasema kwani kwa mbona sijafa mimi?
Ndio.
Mume wangu tule.
Tule. Mambo mengi ya mshawishi wa jamaa.
Kumbe ndio naingiza dunia pabaya.
Oh.
Hapo ndipo shetani alipata uhalali ndani ya maisha ya mwanadamu.
Ndio. Oh, Alipata ya kuua, kuiba.
Alipata uhalali. Walipokula tu dakika mbili ni nyingi, wakajikuta uchi,
Ndio. Ghafla. Hawana utukufu.
hawana utukufu. Mwanaume.